Je, wewe ni mfanyabiashara na ungependa tunadi bidhaa zako? 001 FM inakupatia fursa kutangaza biashara yako na kuwafikia wateja wako kote nchini. Wasiliana na kitengo chetu cha mauzo kwa nambari 0738464650 au 0790309962. 001 FM, Uketo wa Mwambao. Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti. Tegea 001 FM, Uketo Mwambao. Natumai umeshinda vyema popote pale ulipo. Hujambo na karibu kwa taarifa zetu awamu ya saa 3 siku. Jina langu ni Nixon Kusema. Kenya leo imepoteza watu 10 zaidi kwa ugonjwa wa corona, watu 637 wakiwa wapunde zaidi kuambukizwa virusi hivyo. Idadi waliofariki na walioambukizwa ni 260 na 14,805 mtawalia. Akizungumza alipokuwa akitoa takwimu za kila siku kuhusu maambukizi ya virusi vya corona, katibu wa utawala katika Wizara ya Afya Dr. Rashid Aman amesema waathiriwa 499 wamepona na kuruhusiwa kuondoka hospitalini. Kenya sasa ina watu 6757 waliopona corona. Kati ya wagonjwa 6307 walioambukizwa ndani ya saa 24 zilizopita, 223 ni raia wa Kenya na 14 wakiwa raia wa mataifa mbalimbali. Wagonjwa hao ni wakati ya umri wa mwaka mmoja na miaka 88. 361 ni wanaume na 276 ni wanawake. Shughuli za kawaida katika kivuko cha Likoni Ferry zaendelea. Salmin Said anatujuza zaidi kutoka kaunti ya Mombasa.
Shughuli za kawaida zinaendelea katika kivuko cha Likoni baada ya mkasa wa hapo jana ambapo watu 16 walijeruhiwa kufuatia mkanyagano ulioshuhudiwa. Hata hivyo, abiria wanaotumia kivuko hicho wamesihi kuweko na mikakati ya kudumu kutafuta suluhu ili abiria waweze kupata huduma bila madhara. Wameongeza kuwa watu wamepoteza maisha na wengine wakipata ulemavu katika mikasa mbalimbali inayoshuhudiwa mara kwa mara katika kivuko hicho, ambapo wameeleza kuwa kujengwa kwa daraja kutapunguza maafa mengi katika eneo hilo. Haya yanajiri baada ya mkanyagano wa hapo jana ambapo ulichangiwa na kukwama kwa feri ya MV Safari baada ya kugongwa na MV Kwale na kutoboka. Tayari wahandisi wanaichomelea feri hiyo huku ikiwa bado imekwama ufuoni. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Mombasa, niite Salmin Said.
Mvutano umeshuhudiwa katika kaunti ya Taita Taveta huku wakazi zaidi ya 10,000 wakihofia kufurushwa makwao katika ardhi ya kihistoria ya Maktau. Edmond Mwadime anatujuza zaidi kutoka kaunti ya Taita Taveta.
Sehemu ya eneo la Maktau lililopo katika jimbo la Mwatate, kaunti ya Taita Taveta, lilikuwa tukio la vita vya kwanza vya dunia kati ya Wajerumani na Uingereza mnamo mwaka 1914 hadi mwaka 1918. Sasa inaweka zaidi ya wakazi 10,000 ambao wamekuwa wakiishi huko baada ya mababu zao kushiriki kwenye vita hivyo kwa njia moja au nyingine. Kulingana na historia, jina la Maktau lilitokana na neno wakati wa alama, na eneo hilo likaitwa jina lake. Hapo ndipo walipokuwa askari wa Uingereza na Wajerumani wakitayarishia vita vyao. Mahali hapa ndipo wenyeji wa Piketi Kilima ambao walitumika katika kituo cha maagizo na askari wa Uingereza, kituo cha reli ya Maktau, reli ya makaburi ya Maktau ya Wahindi. Walakini mnamo Juni tarehe 25 mwaka huu 2020, wakazi waliamka na kupata notisi za kufukuzwa katika nchi yao, ikiashiria walitakiwa kutoka kwenye njia ya ardhi hiyo katika kipindi cha miezi 4. James Mofunja, mwenyekiti wa jamii huko Maktau, aliambia 001 FM alishtuka kuona taarifa hiyo ambayo ilionyesha umiliki wa ardhi hiyo inadaiwa na shamba la kikundi cha Isanga Ibishi. Ranchi ya kikundi cha Isanga Ibishi ilichapisha ilani hiyo katika moja wa washirika wa ndani. Briston Mwazige, mkazi mwingine wa Maktau, na mwanaharakati wa kisiasa, alisema kwa zaidi ya miaka 1000 hawajawahi kutumiwa kwa ilani ya kumfukuza yule wa kikundi cha Isanga Ibishi. Kulingana na yeye, kulikuwa na maandamano mnamo mwaka 1918. Samani. Kulingana na yeye, kulikuwa na maandamano mnamo mwaka 1948 ambayo ilihusu mpaka wa kitaifa wa hifadhi ambayo ilihamishwa kutoka eneo la Kisoreni ambalo ni kilomita 15 kutoka Maktau. Ilihamishwa katikati ya mji wa Maktau kupitia shule ya msingi ya Maktau. Alizidi kusema hayo yote yaliyotokea kabla ya shamba la kikundi cha Isanga Ibishi kuundwa. Mwazigi alisema hawaelewi jinsi kikundi hicho kilidai kuwa na hati ya eneo hilo ndogo na makazi ambayo ina huduma zote za umma kama shule na hospitali. Wakazi waliamka na kupata taarifa kufukuzwa zimejengwa katika nchi yao. Ranchi ya kikundi cha Isanga Ibishi ilidai kuwa katika moja ya notisi zilizochapishwa katika mashirika ndani kuwa ni miliki halali wa ekari zaidi ya 15,000 za ardhi huko Maktau. Kulingana na ilani hiyo, wakazi ambao sio washiriki wa ranchi za kikundi cha Isanga Ibishi walitakiwa kutoka Oktoba mwaka 2020. Wakazi hao walimshtaki mkuu wa zamani Michael Irenge ambaye pia ni mwenyekiti wa shamba la kikundi cha Isanga Ibishi kwa kuvamia ardhi yao na kuunda ranchi ya kikundi chenye utata. Baadhi yao walidai kwamba walijua juu ya ilani ya likizo kupitia wafanyabiashara wa eneo hilo kwa mshangao wao, licha ya kuishi katika eneo hilo kwa maisha yao yote. Kulingana na walioathirika walikuwa zaidi ya 10,000 na hawana mahali pa kuondoka. Pia walisema kwamba waligundua kuwa ilani hiyo haikuwa imechapishwa kwenye gazeti la Kenya kama ilivyodaiwa na mkuu wa zamani Irenge. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Taita Taveta, gatuzi dogo la Mwatate katika kata ya Maktau. Jina langu ni Edmond Mwadime.
Kaunti ya Kwale yashinikizwa kutatua mzozo wa ardhi eneo la Magandia. Salmin Said anatujuza zaidi.
Serikali ya kaunti ya Kwale imeshinikizwa kutatua mzozo wa ardhi unaoshuhudiwa baina ya wakazi wa eneo la Magandia na mabwenyenye wawili wanaodaiwa kumiliki ardhi hiyo. Kauli hiyo imetolewa na mwakilishi wadi wa Waa Ng'ombeni Mwinyi Mwasera. Mwasera ameitaka serikali ya kaunti kuhakikisha kuwa ardhi hiyo ya ekari 400 inarudishwa kwa wananchi ili aweze kugawa. Kiongozi huyo amesema kuwa tayari mabwenyenye hao wameshtakiwa kwa kumiliki ardhi hiyo ya umma kinyume cha sheria baada ya muda wa kuikodisha kutamatika mwaka 2013. Hata hivyo, amewataka wakazi wa eneo hilo kuvumilia wakati tayari kesi ya ardhi hiyo inaendelea mahakamani. Aidha, amewaonya wenyeji dhidi ya kuchukua sheria mikononi mwao hadi pale uamuzi wa kesi hiyo utakapotolewa na mahakama. Haya yanajiri siku moja tu baada ya vijana 22 kukamatwa na polisi kwa kuvamia ardhi hiyo inayomilikiwa na Ali Khan na Ren Khan. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Mombasa, ni Salmin Said.
Kufika hapo natia kikomo na kutamatisha taarifa hizi siku ya leo. Nasema shukran sana kwa wale wote waliohusika katika kuandaa taarifa hizi. Usikose kujiunga nasi hapo kesho kwa taarifa nyingi zaidi, ila kumbuka unaweza kufuatilia haya na mengine mengi kupitia kwenye ukurasa wetu wa Facebook @001FM, vilevile kupitia kwenye mtandao wetu wa YouTube @001FM. Kutoka kwangu sina la ziada na kutakia wakati mwema. Kwa heri hadi pa hapo kesho. Jina langu ni Nixon Kusema. Je, wewe ni mfanyabiashara na ungependa tunadi bidhaa zako? 001 FM inakupatia fursa kutangaza biashara yako na kuwafikia wateja wako kote nchini. Wasiliana na kitengo chetu cha mauzo kwa nambari 0738464650 au 0790309962. 001 FM, uketo wa mwambao.